Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa wa kihistoria mara 28. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kutamba kweli kweli wakiwa na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA. Yote ni makombe ambayo waliweza kuyachukua ukiunganisha na ngao ya jamii. Sasa unafahamu kwamba leo hii ni siku kubwa kabisa kwa wanayanga, siku ambayo wanakwenda kusherehekea kile kilele cha wiki ya mwananchi. Nazungumzia siku ya wananchi wenyewe leo hii. Unafahamu kwamba ni siku kubwa kabisa, wameweza kuwaalika viongozi wakubwa kabisa, wameweza kuwaalika pia timu ambao wanakwenda kucheza nayo pale majira ya jioni. Unazungumzia moja kati ya timu kutoka kule Uganda, si wengine bali ni Vipers United ambayo yupo mchezaji ambaye anazungumzika sana na wekundu Msimbazi, huku wakidai kwamba wanataka kuweza kumsajili. Hapa anazungumzia Manzoki. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo dhidi ya Vipers United na kuhakikisha leo hii majembe yake yote yanahusika kwenda kucheza mchezo huo. Unafahamu kwamba ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kutesti mitambo. Je, yaliyomo yamo? Unaona bana, zile tisa ambazo tunazungumzia kule kwenye uwanja wa mazoezi wanazowapiga watu, je, leo hii zitakwenda kutokea? Sasa mimi nimekusogezea kikosi hicho ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo. Kwanza kabisa golini atasimama screen protector Djigui Diarra, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo wa kunatisha mipira, wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, wana uwezo wa kuweza kupandisha timu. Leo hii atakuwepo katika mchezo huo. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sulaya Bemba, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa kwa nafasi yake. Amekuwa na nyakati nzuri msimu uliopita, aliweza kutoa asisti za kutosha. Huku unazungumzia beki namba 3 atakuwepo ili ni ingizo jipya Lomalisa Mutambala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao ni makini kweli kweli. Unaambiwa na kocha Nasreddine Nabi alisema kwamba huyu ni beki ambayo watakuja kujifunza mabeki wengine kupitia staili ambayo wanacheza. Huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job, au unafahamu bora wake, moja kati ya beki tulivu kweli kweli, beki isiyozungumzika, lakini shughuli yake ni mbaya kweli kweli. Huku beki namba 5 atakuwepo kaka mkuu, kapiteni, unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kutosha kweli kweli, na Tanzania imekuwa ikijivunia ubora wake. Huku namba 6 atakuwepo yupo Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African.
Huku ukija kwenye upande wa namba 7, namba 7 utakutana na BM3 Bernard Morrison, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ambao wameweza kuingia ndani ya kikosi cha Young African. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Gaeli Bigirimana, unafahamu hili ni ingizo jipya kutoka kule nchini Uingereza, aliwahi kupita pia kwenye klabu ya Newcastle ya ligi kuu ya Uingereza. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele akisaidizana na Kambole, unafahamu Kambole naye pia ni namba 9. Huku namba 10 atakuwepo yupo Faisal Mtoto, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli naye na klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 11 atakuwepo yule ambaye alizungumzika sana hapa, anazungumzia bwana Aziz Ki. Aziz Ki unafahamu kwamba sasa hivi ndio habari ya kubwa ya mjini, watu wanataka kuweza kuona nini ambacho yuko nacho. Je, yale ambayo alikuwa akiweza kusifika kule kwenye klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, je, ni kweli yamo? Utaweza kuyaona leo hii. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.